Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Na mtazamaji wa East Drama, hapo unavyoona hayo yalikuwa ndiyo maandalizi. Bwana, hapo tunazungumzia ile sherehe. Hilo ndio tukio zima la sherehe ya mwanadada Hamisa Mobeto. Hiyo ilikuwa ni siku ya birthday yake ambapo ilihudhuriwa na watu wengi wengi, lakini siku hiyo aliambatanisha pamoja na birthday ya mama yake mzazi. Naam, ilikuwa pia ni birthday ya mama yake mzazi. Pia vile vile walikuwepo watu wengi mashuhuri kama vile Irene Uwoya kama unavyomuona hapo. Walikuwepo watu wengi sana, bila kumsahau ni upande wa Bongo Movie pia vile vile alikuwepo Irene Paul, moja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Movie kwa hivi sasa. Ni watu wengi sana walihudhuria kiukweli. Pia vile vile kulikuwepo kuna watu wa Bongo Movie, Bongo Flavor, na sherehe hiyo ilikuwa imesimamiwa au ikiendeshwa na MC anayekwenda kwa jina la Mwijaku. Pia vile vile alikuwepo Tunda, kama unavyomuona Tunda pamoja na mpenzi wake Whozu, bila kumsahau moja kati ya mavideo vixen maarufu nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Official Nai. Sherehe ilikwenda vizuri sana na watu walikuwa, hii hapa ilikuwa ni sherehe fulani hivi, ilikuwa ni low key, kwamba sio kwamba eti watu wengi sana walikuwa wamehudhuria. Hapana, ilikuwa tu ni ya watu fulani hivi wachache, watu wa karibu na Hamisa Mobeto, watu wake wa karibu sana, ndio walipata mwaliko wa sherehe hiyo na walihudhuria katika sherehe hiyo. Hata vyombo vya habari vyenyewe pia havikuwepo vingi, kwa walikuwa ni watu wachache mno. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo na pia vile vile kuna vitu kibao ambavyo vimetokea, pamoja na kwamba amepewa zawadi na watu tofauti tofauti. Amepewa zawadi kama vile ofa za kutengenezewa, kupakiwa gari, kupakiwa rangi gari kutoka kwa Chidi Design. Pia vile vile alitoa pesa kwa mama yake na Hamisa Mobeto, kwa sababu pia siku ile ilikuwa ikimuhusu pia mama wa Hamisa Mobeto. So ilikuwa ni sherehe fulani hivi classic sana. Ilifanyika sehemu classic jijini Dar es Salaam, na ilihudhuriwa pia na watu classic, inaweza kusema hivyo. Na pia vile vile kitu ambacho kimestrike zaidi katika mitandao ya kijamii ni uwepo wa Whozu pamoja na Tunda baada ya kuonyeshana mahaba mazito bwana. Na pia vile vile mwenyewe Hamisa Mobeto alimpa nafasi Tunda aweze na Whozu walishane keki kwa mdomo. So hiyo ni vitu ambavyo kiukweli vili trend sana katika mitandao ya kijamii tokea jana na siku hii ya leo. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Ukiwa kama mdau, basi uwe tu karibu na channel yetu. Kuna vitu vingine kibao maubuyu kama yote nitakuwa nikikudondoshea katika channel yetu hii hii ya East Drama. Cha msingi ni kuwa karibu na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Hiyo ni nyimbo ya Uno hapo mwanadada alikuwa akifanya yake. Pia vile vile ni kwamba Hamisa Mobeto katika mambo ya zawadi alipata zawadi nyingi sana, lakini zawadi ambayo kiukweli imestrike, imewagusa watu wengi au imeleta gumzo katika mitandao ya kijamii ni ile zawadi ya gari mpya ambayo ameipata siku hiyo ya birthday. Huyo hapo alikuwa ni Whozu. Alikuwa amepewa nafasi ya na Mwijaku ambaye ndiye alikuwa MC aweze kuongea maneno mawili matatu na vitu vingine kama hivyo. Pia vile vile Tunda mpenzi wa Whozu naye alipewa nafasi naye pia azungumze vitu vichache kuhusiana na mvulana yoyote mwingine ambaye amemkubali zaidi katika pati hiyo, ukimtoa Whozu. So Tunda alimkisi jamaa fulani hivi ambaye alikuwa yuko karibu naye pale, akasema tu kwamba sababu ya kufanya hivyo ni kwamba anapenda sana picha za huyo jamaa hapo pembeni. Now Hiyo ilikuwa ndio red carpet ya sherehe hiyo ya Hamisa Mobetto. Baadhi ya matukio yaliyotokea ni kama hayo ya kukata keki na vitu vingine kibao. Na sasa na pia vile vile alizawadiwa gari ya aina ya Land Rover hiyo hapo, na hiyo gari bwana, inasemekana kwamba hiyo gari ina thamani ya milioni 200. Kuitoa tu pale bandarini ni issue. So cha msingi zaidi kuwa karibu na channel yetu na kubonyeza subscribe button, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu nasi ili usipitwe na update nyingine kibao. Bwana, mimi naitwa Pablo_Montana on Instagram. For now, your boy is out.
Macho haraka haraka, naomba tufahamiane kwa haraka haraka. Unasimama kwa sababu wapo watu wengi, kuna wengine tunaonana tu, lakini raha kusikia kutoka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Naitwa Tini.
Wewe.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Naitwa Tini.
Wewe.
Siku hii ya leo kuungana na amazing people kama upande wangu wa kushoto wote na nyuma yangu, lakini la ziada nashukuru kuwa kati ya
Remember what you told me?
Gari litatoa ofa kwa Hamisa Mobetto kupigiwa rangi yoyote ambayo anaitaka for free, ambayo itakuwa ina ubora zaidi.
Jamani. Hatoi ofa na ya kununua gari kabisa yani. Ndivyo. Ehe. Wewe. Mambo si hayo. Azizidi jamani.
Naomba Tunda uwe attention basi hapo. Tunda, wewe ndio judgment. Wewe unatuambia hili fake au real? Whozu. Fanya maamuzi magumu.
Najibu hapo.
Hai, unaweza kuwa unajibu ukamchagua ukamfuata ukamaliza.
Na shika basi nipate.
Moja yasiyozidi neno moja tu laini. Unamuondoa Whozu. Hata kijana wa kiume unampa busu moja afu unampa neno moja, labda kusema mfano nakuchukia au nakupenda.
Maneno mawili haya ila umpe busu. Karibu. Unaweza kuanzia kule kuangalia wote. Asante. Kweli riziki yake shika. Mpe neno lake.
Napenda picha zake.
4, 9, 10, 10 na